Ikiwa hatutafuata instructions hata mbinguni hatutafika.
Utaona.
Sasa nataka tukuje hapa mbele. Kila mtu apange laini kwa mgongo ya mwenzake. We panga line. Yes.
Jesus.
Utaningojea niimbe wimbo.
Hallelujah.
Nitaimba ile wimbo nataka kuimba kwanza, alafu utaongezea. Take instructions. Follow the others. Na nyinyi mtoke mtatufuata. Kila mtu atoke kwa kiti afuate hii line. Fuata line.
Wapi shangwe na vigelegele kwake Yesu?
Makofi. Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai kambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonia.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Papa ni wananga papa, papa ni wananga papa.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Papa ni wananga papa, papa ni wananga papa.
Yesu ni omulai wanje, Yesu ni omulai wambonya.
Makofi.
Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, khulechani khwimba haleluya.
Roho. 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 Roho.
Amba, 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 amba.
Yeah! Yeah, yeah, yeah. Shangwe, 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 shangwe. Oh, lutendo lwomwikulu lwandalala iwe. Lwomwikulu lwandalala. Lutendo lwomwikulu lwandalala.
Wenyanga litala lokhwikanira.
Oh, lutendo lwomwikulu lwandalala.
Lelo mwikulu lwandalala.
Yeah.
Lelo mwikulu lwandalala. Wenyanga litala lokhwikanira.
Oh, lutendo lwomwikulu lwandalala iwe.
Lelo mwikulu lwandalala. Tendo mwikulu lwandalala.
Yeah.
Wenyanga litala lokhwikanira.
Oh, lutendo lwomwikulu lwandalala.
Tendo mwikulu lwandalala.
Yeah.
Tendo mwikulu lwandalala.
Yeah, yeah.
Wenyanga inga khwikanira.
Kama umetubu twende.
Twende, twende, kama umetubu twende, twende nyumbani mwa Bwana.
Kama umetubu twende.
Twende,
Yehova.
kama umetubu twende, twende nyumbani mwa Bwana.
Kama umetubu twende.
Twende,
Yehova.
kama umetubu twende, twende nyumbani mwa Bwana.
Kama umetubu twende Baba.
Kama umetubu twende, twende nyumbani mwa Bwana.
Baba, kama umetubu twende.
Twende,
Yehova.
kama umetubu twende, twende nyumbani mwa Bwana.
Kama umetubu twende.
Twende,
Yeah.
kama umetubu twende,
Twende tuishi na Bwana.
Yeah! Yeah!
Haleluya.
Shangwe!
Asante. Okay. Wacha tuketi chini, shukuru Mungu. Mnarudi kwa hiyo session nyingine Kajiado, sawa sawa. Hallelujah, hallelujah. Appreciate the King of Glory. Hallelujah, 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 hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tumebakia tu na vitengo viwili alafu tunamaliza shughuli ya leo. Hallelujah. So niruhusu wakati huu niite huyu mchungaji Pastor Judith akuje kwanza kabla mnenaji hajakuja. Ni vizuri yeye ndiye anikaribishie mnenaji, si ndio? So anasema tumbo ile ilibeba mimba ndio inajua uchungu. Hallelujah. Hallelujah. Wache mama tusalimie kwa kama yangeliua mama yangu mimi singezaliwa. Eh? Na kama bwana ya Miliana naye angeua mama na huyu naye angezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile yule naye amezaa pasta pale, huyu naye pia amezaa pasta. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisikia mchungaji akisema, nafikiri Pastor David alikuwa anasema mama ya Musa yeye ndiye alilipwa kuwa maid. Imagine, hiyo ni neema. Yaani wewe unalipwa kulea mtoto wako. Na akawa anamwambia kumbuka, wewe sio Mfarao, wewe ni Myahudi. Wewe ni Muibrania. Hallelujah. So tunashukuru huduma ya wamama. Hebu mshangilie huduma ya wamama jameni. Miaka ya kwanza kwanza ni wao wanakuanga na watoto. Sisi tunatokelezeanga jioni na tunachomoka asubuhi.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa huduma yao. Haleluya. Na yetu kama vile pia Pastor Merivian naye mwaka jana miezi 2 nyuma kama wakati huu, naye mume wake ambaye ndiye alikuwa mchungaji naye akatangulia kwenda kwa ufalme wa Mungu. Sasa naye ameachwa nyuma na branches mbili asukume ziendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka ya Mungu ni kwamba branch moja kijana mkubwa ndiye yuko hapo, na branch nyingine kijana mdogo naye kitinda mimba naye ndiye yuko hapo. Na tunatukuza jina la Bwana. So shukuru Mungu, ni Mungu wa ajabu. Kwa hivyo acha nimkaribisha atusalimie, alafu ataomba akikaribisha kijana yake mkubwa akikuja kutuhudumia. Haleluya. Karibu sana mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Nami pia kwa hakika nina furaha tele tele
I am also so excited for being here.
kwa ajili ya kukua mahali hapa. Ninashukuru maana kipindi cha jana kilinipita
Yesterday I was not able to be with you.
na ya leo kwa hakika sikulala.
Tonight I didn't sleep.
Ilifika saa 11 nimeamka, nimekaa kwa kitanda changu.
I woke at 5 and sat on my bed.
Nikasema ya kwamba ni lazima ile masaa inatakikana inikute mahali hapa.
I said the time that I need to be there, I'll be there very early.
Kwa hivyo saa 2 na 22 tukatoka kwa nyumba, nilikuwa na msichana wangu mkubwa.
I left with his elder daughter.
Na nikasema lazima tufike ibada ianze tukiwa karibu.
Said 9 must find me already here.
Kwa hivyo ninashukuru Bwana kwa ajili ya siku hii,
I am grateful for this day.
maana hata mimi nimelishwa.
Even me, I have been fed the word of God.
Na ninashukuru kwa ajili ya wanenaji ambao wamekuwa kuanzia mwanzo,
And I'm grateful to the speakers who has been before
na ule ambaye hata anatoka kumalizia.
and the one who was just left now.
Kwa hivyo ninashukuru pia mimi nikiwa hapa,
I am thankful when I'm here.
kwa hakika ni hiyo neema ya Bwana inafanya ninaishi.
It is the grace of God that makes me to live.
Maana kama si hiyo neema kungekuwa kungumu.
If it were not the grace, it would have been very difficult.
Huwa wanasema ya kwamba kingeumana.
Yeah, it would have beaten itself.
Lakini ninashukuru Mungu aliyenipenda tangu mwanzo.
But I thank God who loved me from the beginning.
Maana katika maisha yangu kuna mambo mengi ambayo alichangia kuniepusha.
In my life, there are many things God caused me to escape.
Nitaguzia moja kwa sababu Pastor Miliana ako hapa.
I will mention one because Pastor Miliana is here.
Yangu ni ushuhuda tu kidogo wa kunena na kuja.
It's a short testimony.
Kuna wakati wa mwaka wa 87.
In the year 87,
Mungu ana mipango mizuri na sisi.
God has good plans for us.
Lakini tunaambiwa shetani vile kalitembea tu kakitafuta aibu humu humu. Kakasema ya kwamba ni lazima hata huyu atakuwa nitamtembelea humu humu.
And the devil said, God has plans for you.
Na
I will visit you and try to spoil the things.
kakapitisha jambo kwangu ninapopata mimba.
And the issue was when I get pregnant,
Ikifika wakati wa kuzaa,
when it reached the time to deliver,
ninazaa vizuri, lakini baadaye wiki ikiisha, wiki ya pili napatikana sina damu.
then after 2 months or 2 weeks of giving birth, of delivery, I'm found I have no blood in my veins.
Na kwa hakika msichana wangu ambaye niko naye hapa, nilipomzaa kuenda Kenyatta ikapatikana sina damu.
Then when I gave birth to my daughter here, when I went to Kenyatta, they said, I need to be added some blood.
Niliongezwa damu.
I had blood in transfusion.
Nilipofika kwa msichana wa pili
When I reached to the second born,
tena nikazaa tu vizuri,
I gave birth well.
na wiki moja ya pili
Then the second week, when I was in the house,
nikiwa kwa nyumba nikasikia mwili inaanza kudhoofika, ile kuchoka choka.
I had my body becoming weaker.
Na kwa hakika singejua kile kinachoendelea
I didn't know what was transpiring.
kama si Mungu kupitia kwa Pastor Miliana kukuja kunitembelea,
If it were not God to send Pastor Miliana then to come and visit me,
huenda nami pia ningekuwa napumzika na Mungu.
maybe by now the person coming to preach wouldn't have been born because she would have died then.
Maana katika ile kuchoka choka
In that mode of being so tired.
na mwili inanona,
And the body is, I'm getting tired, but the body is fattening.
ukajua ya kwamba ni ile, unajua kuna mama wakizaa huwezi jua, huwa anabaki tu mwili imenona, tumbo bado imejaa.
And then there are women, when you give birth, they still find your belly is like you're still pregnant.
Kwa hivyo naye mwanaume akaona nalisha bibi kwa njia mzuri.
And my husband saw my wife has given birth and she's Kanono. Kwa hivyo nalisha yeye vizuri.
Lakini Pastor Miliana kututembelea,
But when Pastor Miliana visited us many, many years, those many years,
unajua sasa yeye ni pastor tena ni daktari.
by that time she was a medical doctor, and then she was also a pastor.
Sasa kuniangalia akaona hapa kuna kasoro.
When she looked at me, she said, "Wewe hauko sawa."
Ye huenda alisahau, siwezi nikasahau mimi.
She looked at me and said, "You are not in good shape."
Na aliponiangalia naona nafanya macho hivi.
She touched my eyes, akifinya ndani, hairudi. Akifinya huko ndani, nyama inabaki ndani.
Na akasema huyu anatakana aende hospitali.
This one must be rushed to hospital so quickly.
Hana damu.
She doesn't have enough blood.
Na tulikuwa mbali na mume wangu kule Parklands.
We were very far in Parklands.
Na kwa hakika vile aliniona yeye ni daktari, yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hakika alifika, alikuja upande huu.
She came to this side.
Na baba yangu Ashikoya alikuwa bado yuko.
My biological father and also pastor was still alive.
Na alipofikisha hiyo ripoti kwake,
When I forwarded the report to him,
mnajua naye hakuwa anataka mchezo kwa watoto wake.
he didn't want any games with his children.
Kwa hivyo alireact haraka na kutoa vijana wake wote na Miliana akawaleta Mpisha kule.
And then he said, "Okay, take all the boys, take your sister, go to Mpisha."
Kwa hivyo mimi kufika mahali pale, sasa kesho yake asubuhi tumekuwa na yeye leo analeta ripoti, naye kesho yake kwa sababu alisema nisikae kwa nyumba niletwe hospitali.
Reaching Mpisha. She said, "Don't stay in the house. It can become worse."
Na kweli mimi kuingia na mume wangu ninaanza kupimwa,
And they took me for tests.
akaambiwa we una bahati,
He told, "You are lucky.
ungekosa kufika hii masaa bibi yako angeanguka na kuenda.
Had you not come this time, your wife would have collapsed and that is would have been the end."
Kwa hakika nilianza kushughulikiwa wakati huo.
They started treating me immediately.
Na nikaona mkono wa Bwana.
Then I saw the hand of the Lord.
Ndiposa ninasema ya kwamba hata mimi kuishi ni hiyo neema.
That's why I'm saying even for me to be alive today is that grace.
Hiyo mapigo yote ambayo Yesu alihangaishwa nayo, nami pia nina nafasi yangu mahali pale.
All the whips that Jesus was whipped, I had my portion in them.
Kwa hivyo ni furaha yangu mimi kumuona pia yeye akiendelea.
It is my joy to see her still continuing the kingdom of God.
Na ninashukuru hata kuona Bishop Meshack akiendelea.
And it's also happy to see Bishop Meshack also continuing.
Kwa hakika yeye ni mdogo wangu.
I am in our father's house, I'm the last born.
Ni last born kwetu.
Na yeye ni namba karibu 6.
Ananifuata mara nne.
Between me and her, there are 4 in between. 2, 3, 3 in between.
Lakini ninashukuru kwa makaribisho yake pamoja na Pastor Miriam.
She's thankful for the welcome together with my wife, Pastor Miriam.
Maana nao pia wamekuwa msaada mkubwa kwangu.
They have been of great help to me.
Hata wakati huo nilikuwa na magonjwa ya baba ya watoto hadi kifo, walisimama pamoja nami.
Even when her husband was sick, we stood with them.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu ni mwema.
So I am thankful to the Lord.
Ninawafurahia.
I rejoice in the Lord for you.
Ninapoona tukiendelea na hii kazi
When I see us continuing with this work,
ambayo pia baba yetu alitaabika na alikuwa anatuombea.
which our own father, our biological father and also spiritual father was also in the same work.
Na ninashukuru, unajua watoto wa pastor wana shida ingine.
Even the pastor's children, there is a way the enemy visits them.
Kwa sababu sio rahisi upate baba yao akiwa wa kuomba nao wanaomba zaidi.
It is not easy to find the pastor's children praying like the pastor.
Lakini tukisha wachwa ndio unajua kwamba kumbe hapa nisipoomba ni shida.
But now, because you relax because the father is praying for you, the mother. But now when they are taken, ndio unajua hapa kila mtu ajitetee.
Kwa hivyo mimi ninashukuru Mungu ni mwema.
So I'm thankful to God that He's been so good.
Na umbali amenitoa na umbali ananileta.
The fire has brought me, I rejoice.
Ninasema ni asante hata kwa washirika wa mahali hapa.
I say, oh, thank you to the brethren of this place.
Kwa wote ambao wametoka hata nyumbani,
Those who have come from the western side.
na wale wa Msalabani najua wamejua boma.
Those in Msalaba, I know you know the homestead.
Hilo ndio boma tulizaliwa ndani, tulitoka hapo tukienda kusoma Cambridge Primary School.
Used from there to Cambridge Primary School.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu ni mwema.
I am grateful to the Lord for that.
Na sitaenda kwa mengi maana ni wakati wa neno.
I won't go into much because it's the time for the word.
Na ninashukuru maana anayekuja kunena
I am thankful the one who is coming to speak.
kwa kuzaliwa ndiye mtoto wangu watatu.
In birth, he is my third born.
Niko na vijana watatu, wasichana watatu.
I am blessed with 3 girls and 3 girls and 3 boys.
Na ninashukuru Mungu maana Mungu alinineemesha Niko nao katika nyumba ya Mungu.
And I thank God, all of them, they are in the church serving God.
Na kila mtu Mungu amempea kila anahitaji amtumikie.
And God has apportioned every one of them in a way that they serve the Lord.
Kwa hivyo kama mimi mama ninashukuru.
Like a mother, me, I'm so happy.
Maana ni watu tu vile tumeambiwa ya kwamba Musa alilelewa na mama yake na kuna vile alikuwa anamfunza hata hao. Huyu akiwa kadogo hivi nilikuwa nachukua ile Biblia ndogo. Ninampea mahali ninaenda kukaa ndio nilikuwa namkalisha mahali pale. Kwa hivyo
When he was young, he used to give her that small Gideon Bible, ile ndogo.
kila mahali tukienda wengine watabaki lakini yeye atatoka.
Whenever others leave, he will remain there.
Kwa hivyo kwa huduma Mungu alimchagua akiwa katika tumbo langu.
In ministry, God chose him while he was still in my womb.
Maana hata kuzaliwa kwake kulikuwa vita vikali.
Even at his time of birth, it was a battle, a great battle.
Lakini kumbe ni kitu shetani alijua ya kwamba huyu itakuwa hivi hivi, wacha nikatishe hii maisha yake.
The devil wanted to attack him while still in the mother's womb.
Lakini ninashukuru yale yote yalipita na saizi yako mzima.
But now I'm thankful to the Lord through all the struggles he has survived in childhood attacks and now he's here
Na anatenda kazi ya Mungu.
and he's serving the Lord.
Kwa hivyo ninashukuru kwa kila mmoja.
So I'm grateful to the Lord for that.
Maana sisi wote tuko katika vita hivi.
All of us are in this battle.
Na kile nimejua ni ya kwamba kwa hakika unapotambua ya kwamba umeokoka, usifurahi.
When you know that you are saved,
Ndio umeanza vita vyako na shetani.
it is when, as you rejoice, know now you have entered into a life, the battle for the soul.
Atakuhangaisha, si ati kuna amani. Hakuna raha.
The devil won't allow you to relax.
Na kama raha itakuja lazima utapitia vitu hivi vyote.
And if the rest that is in Christ will finally come, it is after you going through waters and fire.
Maana pia yeye anataka watu wake.
Because even the devil is looking for people to burn with in hell.
Hataki pia yeye amalizike peke yake, anataka awe na wake.
He also wants to have backup.
Ndio unaona tunaambiwa Mungu wetu sio mpumbavu. Kama kweli amekuita, tusifanye shetani atunyakue na atutoe katika njia ya Kristo.
So don't allow the enemy to snatch you from what is the way of the truth.
Wacha tuwe werevu katika Kristo.
Let us be wise in Christ.
Kwa hivyo ninashukuru kijana ambaye ninampenda.
So I'm so grateful. A young man that I love.
Yeye ndio baba yake ametuacha kwa huduma hapa Huruma.
His father, when he died, he left him with me in the ministry.
Kwa hivyo akiwa hapa ninajua kwamba Mungu atatenda kazi ndani yake.
When he's here, I know the Lord will use him.
Bishop Meshack akimwambia kwamba akimweka kwa list akuje, pia alikuwa amealikwa kule Busia Budalangi.
Yeah, last week they had a crusade in Budalangi.
Kwa crusade huko, na yeye ndiye alikuwa kwa hiyo crusade akihubiri.
He was also preaching in a crusade last week in Budalangi.
Kwa hivyo ninajua yule Mungu aliyetenda kule angali yuko.
I know the God who did wonders there is the same God today.
Maana ametenda jana, ametenda leo na hata kesho atatenda.
He did yesterday, he will do today, the same yesterday, today and forever.
Kwa hivyo nina karibu.
Yeah. Ndio hiyo, tuendelee. Nolangwa, he, omukambi nolangwa, ukiitwa mama nakulanga.
Enge ndiano. Haya, na tuombe. Baba, ninasema ni asante katika jina la Yesu, inuliwe utukuzwe, maana wewe ndiwe Mungu wetu. Na Baba, ninashukuru maana wewe haupunguki wala hauongezewi. Wewe ni jana, leo na hata milele. Mtakatifu ni mtumishi wako amesimama. Baba, wacha akawe chombo, wewe ukawe mnenaji. Wewe ndio unayejua kile umepeana ndani yake ambacho kitafaa watu hawa. Nasi Baba tunaomba kibali na neema kutoka kwako ili tukasikie na tupate kulitenda. Na ni katika jina la Yesu ninaomba. Amen.
Amina. Put your hands together as we welcome Pastor Jeff to come and minister to us. Karibu sana.
Amen. I would like you please to be upstanding. Ningeomba tu tukasimame.
Naomba tutusimame sisi sote.
In the mighty name of Lord Jesus.
At the count of 1 up to 3, we are going to celebrate him.
Tukihesabu 1 mpaka 10 alafu tunamshangilia huyu Yesu.
We are going to celebrate the King of Kings
Tunamfurahi mshangilia mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
and the Lord of Lords. The Bible says that in the beginning was the Word,
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, na neno lilikuweko kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, alikuwako kwa Mungu pale mwanzo.
and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. And when we saw him, we saw the glory of God.
Na tulipomwona tukamwona utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Mungu.
And the Bible continues saying that the Word became flesh
Na Biblia inasema na neno likafanyika mwili
and he dwelt amongst us.
na akadumu akakaa miongoni mwetu.
So tonight we are celebrating his goodness
Tunaposhangilia wema wake, tunaabudu na kulitukuza jina lake.
and we glorify his name. So when I say one, we are going to shout Jesus.
Na naposema moja, mnasema Yesu.
And at the third time, we are going to celebrate.
Na mara ya tatu sasa unatoa vigelegele na vifijo na shangwe kwa sababu amefanya mambo mengi na makuu kwetu.
He has done so much for us. Ninahesabu moja.
Jesus.
Ambia mwenzako karada.
Mwambie hiyo ilikuwa testing, hiyo ni testing, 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 testing.
Mwambie kairada. Ninahesabu moja.
Jesus.
Ninahesabu mbili.
Jesus.
2.5.
Jesus.
2 3/4.
Jesus.
Watu wa Mungu wako tayari. Uko tayari kusherekea Yesu?
Jesus. Yeah.
Mara ya tatu, pigia Yesu shangwe. Piga vigelegele ya Yesu. Piga ya Yesu. Piga ya Yesu. Glory. Celebrate the Lord of Lords. Celebrate the King of Kings. Glory. Hey. Hey.
Hallelujah.
Hey.
Thank you, Jesus.
We are going to read the Bible as we are standing. Ikiwa umesimama tu.
Kama tumesimama tu hivyo, tunaenda kusoma maandiko.
Let us read the theme chapter,
Wacha tusome lile andiko lililo na mada ya kongamano hii.
the theme book, and we are going to be blessed.
Timotheo wa pili 1.
2 Timothy chapter number 1 verse 9.
Timotheo wa pili 1:9.
And we are going to be blessed.
Na tutabarikiwa.
The Bible says, who has saved us
Aliyetuokoa sisi
and called us with a holy calling,
na akatuita na mwito mtakatifu,
not according to our works,
na sio kwa kulingana na matendo yetu wenyewe,
but according to his own purpose
bali kulingana na kusudi lake yeye mwenyewe na neema
and grace, which was given to us in Christ.
tuliyopewa sisi katika Kristo Yesu.
Christ Jesus, before time began.
Kristo Yesu kabla ya ulimwengu kuweko.
We may have your blessed seats
Tunaweza kuketi chini katika uwepo wa Bwana kwa jina la Bwana wetu Yesu.
in the mighty name of Jesus. So I want us to those who are writing,
Nataka kwa wale tunaoandika
I want us to write
tuandike mambo haya.
the following things and we are going to be blessed.
Mambo haya yatakayokuwa ya baraka kwetu.
We are going to learn about the power of grace.
Tunaenda kujifunza kuhusiana na nguvu za neema.
Grace, the power of grace.
Nguvu ya neema.
The meaning of grace,
Maana ya neema
it is a divine enableness.
ni uwezeshaji wa kiungu.
Divine enableness.
Neema ni uwezo wa kiungu.
God's needed power to achieve.
Ni uwezo wa Mungu ambao mwanadamu anaohitaji ndiye atimize malengo ya kiungu.
It is a God's needed power to achieve.
Ni nguvu za Mungu tunazozihitaji ili kutimiza makusudi ya Mungu.
Now, according to the chapter we have read,
Na kulingana na kifungu ambacho tumesoma,
by grace we are saved.
kwa neema tumeokolewa.
It begins by that we are saved.
Inasema ambaye ametuokoa.
The Bible says that even when we were
Inasema hata jinsi tulivyokuwa
when we were sinners,
wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi,
this grace still looked for us.
hii neema bado ilitutafuta.
I want us to read the book of Titus chapter number 2,
Nataka tusome kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11.
verse number 11. Titus chapter number 2, verse 11.
Tito 2:11.
The Bible says, for the grace of God
Kwa maana neema ya Mungu
that brings salvation
iletayo wokovu
has appeared to all men.
imefunuliwa kwa wanadamu wote.
This grace has got power
Hii neema ni nguvu,
to appear to all men,
imefunuliwa kwa watu wote.
even when we were sinners,
Na Galatia 4:4 inasema tulipokuwa tungali wenye dhambi,
even when we could not stand before men.
wakati tulikuwa hatuna hata uwezo wa kusimama mbele za wanadamu,
Some of us were drunkard.
wengine wetu tulikuwa walevi,
Some of us were cursed.
wengine wetu tulikuwa tumelaaniwa,
Some of us had no hope.
wengine wetu hatukuwa na matumaini,
But the power of grace
lakini nguvu za neema ilitutafuta,
looked for us. It appeared to us and it made a switch.
ikafunuliwa kwetu, ikatufanya tutoke mahali fulani,
It made a switch from being sinners
ilitutoa kuwa wenye dhambi
to be called the righteousness of God.
na ikatuhamisha sasa tunaitwa wenye haki wa Mungu.
Say an amen.
Sema amina.
Sema amen.
Sema amina.
So it continues by saying, by this power of the grace,
So inaendelea na kusema hii neema,
it teaches us.
neema pia hufundisha.
It teaches us to deny ungodliness
Neema inatufundisha kukataa kila namna ya udhalimu
and worldly lust,
na tamaa zote za kiulimwengu,
so that we should live
ili tuweze kuishi kwa kiasi na kwa haki na kwa utauwa kwa hii dunia ya sasa yenye uovu.
soberly, righteously, and godly in the present age. So for those who are writing, can write, by grace we are saved.
Unaweza kuandika ni neema ndio inatuokoa.
Number two, by grace we deny ungodliness
Ya pili, kupitia kwa uwezo wa neema tunapinga tabia yoyote isiyokuwa ya uungu
and worldly passion.
na tamaa zote za dunia.
By grace
Na kupitia kwa neema
we live a self-controlled life
tunaweza kuishi maisha ya discipline ama maisha ya kiasi
and an upright life
na maisha iliyonyooka
and godly life
na maisha ya kiungu ama ya utauwa
in this present age.
kwa dunia hii iliyo mbaya na yenye maharibika. Neema inatufanya tunaishi sawa sawa.
You can also write,
Unaweza pia kuandika kupitia kwa neema
by grace we are able to focus
sisi tunaweza kulenga shabaha
to our goal no matter what.
na kulenga shabaha kwa Mungu wetu liwalo liwe.
By this power of grace,
Kwa hii nguvu ya neema
we are able to focus.
tunaweza kukaza macho,
We are able to focus
tunaweza kulenga macho yetu kwa Mungu kwa lengo letu liwalo liwe.
to our goal no matter what. According to this scripture, you can continue.
Kulingana na hii mstari wa 13,
It's saying, looking for the blessed hope
tukitazamia tumaini lenye baraka
and glorious appearing of our great God
na kufunuliwa kwa utukufu kwa Mungu wetu na Mwokozi wetu.
and Savior Jesus Christ.
Tunatarajia kufunuliwa kwa Mungu wetu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Praise be to God.
Yesu asifiwe.
So it continues, We can continue writing. It says that we are able to endure trials
Unaweza kuandika pia hii. Kwa neema tuna uwezo wa kuvumilia taabu na majaribio na wakati mgumu.
and hard times. We are able to endure trials and hard times.
Kwa neema tuna nguvu ya kuvumilia taabu na wakati mgumu.
You can also write the power of grace
Pia unaweza kuandika nguvu za neema
is manifested to those who are in God's purpose.
inadhihirishwa kwa wale wako ndani ya makusudi ya Mungu.
To those who are in God's purpose.
Mfereji wa neema unafunguliwa kwa wale walioko katika makusudi ya Mungu.
So let me talk about a bit the purposes of God.
Wacha nizungumzie kidogo kuhusu makusudi ya Mungu.
The theme chapter,
Mada ya kongamano
it started by saying that Jesus who saved, the grace that saves,
ilianza kwa kusema neema ambayo ilituokoa
it saves. It is a purpose of God.
ni malengo na makusudi ya Mungu.
No wonder every one of us can say the date and the month they were born again.
Sio ajali kwamba kila mmoja wetu anaweza kusema siku na mwezi na mwaka aliyookoka.
You can even say where you were born again.
Hata unakumbuka ilikuwa wapi, kando ya barabara, kwa kanisa, kwa kesha, tarehe moja ukifungua mwaka.
That did not get God by surprise.
Siku uliyookoka haikumpata Mungu kiajali.
God knew you will be born again in a crusade.
Alijua utamkubali kupitia kwa crusade.
Some of us were born again by radio.
Wengine wetu tulikuwa tumekaa kwa redio na injili katwangwa hapo na ukaguzwa na Roho wa Mungu.
Others in a conference like this.
Wengine kwa kongamano kama hili.
All that was in the purposes of God.
Hiyo yote ilikuwa kwa mpangilio wa Mungu.
God knew even the person will minister to your heart.
Mungu alijua ni nani atakayemtumia kuongelesha moyo wako.
Everything according to his purpose.
Kila kitu kulingana na kusudi la Mungu.
So the first thing that grace does,
Kitu cha kwanza neema inachofanya,
when it appears to every person,
neema inapofunuliwa kwako na kila mtu,
the first work is salvation.
kazi ya neema ya kwanza ni kuleta wokovu.
To translate you and me to become sons of God.
Inakutoa kuwa gaidi ama mtu wa kawaida, inakufanya kuwa mwana wa Mungu aliye juu.
That is why the Bible says
Hiyo ndio Biblia inaposema
that even when we were sinners,
katika Warumi 5 kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi,
Christ still loved us
Yesu bado alitupenda
and he came for us.
na akakuja kwa ajili yetu.
The Bible says in Luke 19:10
Biblia inasema Luka 19:10
that the Son of Man
ya kwamba mwana wa Adamu
came to seek and to find
alikuja kutafuta
that which was lost.
kile kilichokuwa kimepotea.
That is the power of grace.
Hiyo ndiyo nguvu ya neema.
It locates anybody.
Neema itakutafuta mpaka mahali umejificha.
We read in the Bible that one man was persecuting the church
Tunasoma kwenye Biblia, siku moja mtu mmoja alikuwa anaudhi na kutesa kanisa kwa jina Sauli wa Tarso.
by the name Saul. Nobody could dare Saul.
Hakuna mtu angetisha Sauli.
Even the apostles of those days
Hata mitume Petro mwenye alikuwa na upanga akikata watu angedhubutu kusimama mbele ya Sauli.
could not stand before Saul. But one day on his way to Damascus,
Lakini siku moja akielekea Damaski, nguvu ya neema
the power of grace, who is Christ himself,
ambayo neema ni Yesu mwenyewe ilimuleta chini na akasikia sauti hii, neema, nguvu ya neema.
brought him down, and he had a voice. This power of grace, Saul, Saul, why are you persecuting me?
Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
And when he was there down,
Na alipokuwa Pale chini
Things were happening to him.
mambo yalikuwa yanafanyika kwake.
There was translation
Kulikuwa na kufanywa upya kutoka kuitwa Sauli akabadilishwa kuitwa Paulo.
from being called Saul to Paul. The work of the grace
Kazi ya neema
is to translate us.
ni kubadilisha wanadamu.
When it appears to us,
Inapofunuliwa kwetu,
it brings the godness in us.
neema inaleta uungu ndani ya ubinadamu wetu.
Somebody say amen.
Sema amina.
So all these were God's driven purpose.
Maana mambo haya yote ni msukumo wa makusudi ya Mungu.
Angalia mtu mmoja mwambie, I am not alive by accident.
Mwambie mimi sio ajali.
You know, some of us were told by our mothers
Wengine wetu wa mama wala kuwa najua Mungu alituambia
that you came to me by a surprise.
kwamba wewe mimba yako ilikuwa ya sikukutarajia.
You came, you just came. I was not planning for you.
Wewe, mimi na baba yako tulikuwa tunafanya tu mchezo mchezo na ukapatikana na ukajitokelezea tu.
But you appeared. Tell the person next to you, I'm not alive by accident.
Ambia aliye karibu, hata kama mama yangu na baba yangu hawakuwa wamenipangia, Mungu alikuwa amejua, si kwa ajali.
It was the will of God.
Ilikuwa makusudi ya Mungu.
And the Bible says that he ordained you
Na Biblia inasema alikuweka wakfu
for a specific purpose.
kwa kusudi spesheli.
That is why you are alive today.
Ndiyo maana uko hai leo.
When you are born again,
Unapookoka,
what you need to understand,
kile unahitaji kuelewa
ask God why you are born again.
wewe kabla hujazaliwa, kabla hujaokoka, wewe usikimbilie tu.
Don't just rush. Look, seek for the purposes of God over your life.
Ukishaokoka tafuta kujua ni kwa nini Mungu amekuokoa.
Everything is God's purpose.
Kila kitu ni makusudi ya Mungu.
You should not be outside God's.
Usiwe nje ya makusudi ya Mungu.
Once you realize the purposes of God over your life
Unapotambua makusudi ya Mungu maishani mwako
and you start living according to God's purposes,
na unaanza kuishi sawasawa na makusudi yake, niko hapa kukuambia
I am here to tell you, you shall enjoy the power of grace.
utafurahia nguvu za neema.
The grace of God shall encounter you.
Neema ya Mungu itakumbana na wewe.
You shall do exploits.
Utafanya mambo ya ajabu, matendo ya neema.
The work of the grace. The grace appears to those who know the purposes of God.
Neema inafunuliwa kwa wale wanajua makusudi ya Mungu.
Once you know the purposes of God,
Ukishajua kusudi la Mungu kwa maisha yako, ikiwa wewe umeitwa kuwa mtume, ikiwa umeitwa kuwa mwalimu, ikiwa wewe ni mwanasifa na ibada,
be it that you are an apostle, be it that you are a teacher, be it that you are in praise and worship, once you understand the purposes of God in your life,
ukijua makusudi ya Mungu maishani mwako,
immediately the grace of God takes over.
ukishajua tu kazi uliyoitiwa, neema inaingilia kati.
That is why Paul is saying in the word
Ndiyo maana Paulo anasema kwa katika neno,
that thou I came last,
anasema ijapokuwa mimi ni mtume nimeitwa wa mwisho,
but because of understanding
lakini kwa sababu ya neema na ufahamu,
the purposes of God over his life,
kwa kuelewa makusudi ya Mungu kwa maisha yake,
the grace of God was sufficient to him
neema ya Mungu ilimwagikiwa kwa Paulo
to an extent that he did mighty things,
kwa kiwango kile alifanya kazi kubwa zaidi,
even surpassing the other apostles.
hata akazidi wale mitume waliotembea na Yesu mwenyewe.
But he is acknowledging and saying,
Ni kwa sababu alitambua kazi yake.
he is acknowledging and saying that it is not me,
Anatambua na kusema, anasema sio mimi, ni neema ya Mungu inayofanya kazi ndani yangu.
but it is the grace of God working with me. What you need is the grace of God.
Kile unahitaji ni neema,
But that grace cannot appear
lakini hiyo neema haiwezi funuliwa
unless you understand God's purposes in your life.
mpaka uelewe makusudi ya Mungu kwa maisha yako.
I want us to go back to the theme chapter.
Nataka twende katika kitabu cha Marko.
Turudishe pale.
If you can read, everything is about the purpose.
Kila kitu kulingana na kusudi la Mungu.
Everything falls under the purpose.
Kila kitu Mungu anafanya lazima kiwe na kusudi lake.
Everything about God is purpose.
Kila kitu kuhusu Mungu ni kusudi lake.
In the book of Ecclesiastes chapter 3, Ecclesiastes,
Wa kitabu cha Mhubiri sura ya 3
it says that there is time and purpose for everything
inasema kila kitu kina majira yake na kila ya sababu iko na wakati wake chini ya jua.
under the sun. God knew that in such a time
Mungu alijua wakati kama huu
you shall be in such a conference.
wewe utakuwa kwa kongamano hili.
I want to believe the man of God, our bishop.
Nataka kuamini mtu wa Mungu hapa
He had invited many people,
alialika watu wengi,
but you are among the chosen ones to be here.
lakini wewe ni miongoni mwa walioteuliwa na Mungu uwe hapa.
Tell the person next to you,
Ambia aliyeketi na wewe,
you are not here by accident.
hauko hapa kiajali,
You are in the purposes of God.
uko hapa kwa makusudi ya Mungu.
Once you shall realize
Na wakati utakapofahamu makusudi ya Mungu maishani mwako, niko hapa kukuambia
the purposes of God over your life, I am here to tell you, God's power shall encounter you.
neema ambayo ni nguvu za Mungu zitashuka kwako.
You shall do more than other people
Utafanya zaidi ya watu wengine kwa sababu ya neema ya Mungu.
because of the grace of God. In everything that we do,
Kwa kila kitu tunachofanya,
it is good to understand the purposes of God.
elewa makusudi ya Mungu.
We live in a generation whereby
Tunaishi kwa kizazi ambacho
even in relationships,
hata katika mahusiano
you can wonder the people who say to each other, I love you.
unaweza kushangaa na watu wanaoambiana na kupenda.
You are the only fish in my sea.
Wewe ndiyo samaki ya pekee katika bahari yangu.
My love, love.
Wewe ndiyo pendo pendo.
Hey, when I see you, I tease. Ninasinzia nikikuwaza.
Nikikuona hivi na doze.
Hey, you are the only person I think of.
Wewe ndiyo mtu wa pekee nawaza.
You understand that in some days to come,
Unajua nyakati zinazofuatia.
the same people who are in love with each other
Wale waliokuwa wanasema wewe ndio samaki yangu katika bahari,
are now turning against each other.
sasa wanaanza kunyongana kwa nyumba.
You find a man slaughtering a woman in pieces
Unapata mwanaume ameshika panga, amekatakata mke wake kwa vipande kama kuku.
because there is a difference
Maana kuna tofauti
between the purposes of men
kwa makusudi ya wanadamu
and the purposes of God.
na makusudi ya Mungu.
Before you get someone in marriage,
Kabla hujapata mtu wa kuoa ama kuolewa naye,
ensure the person is the purpose of God for you.
tafuta kujua kama yeye ako kwa makusudi ya Mungu kwa ajili yako.
Because when the person is in the purpose of God in your life,
Maana huyu anayetaka kukuoa ama kuolewa naye akiwa katika makusudi ya Mungu kwa maisha yako,
even when you shall live together,
hata mtakapoishi pamoja,
the grace of God shall be sufficient.
neema ya Mungu itawatosha.
God will release His grace.
Mungu atamwaga neema.
Together you will do great things.
Pamoja mtafanya mambo makuu.
Even in whatever circumstance,
Hata hali iwe ngumu namna gani,
the grace of God will be sufficient.
neema ya Mungu itawatosha katika ndoa yenu,
In everything about our life.
katika kila kitu kwa maisha yetu.
For we to enjoy the grace of God,
Kwa sisi kufurahia neema ya Mungu,
it first begins by us understanding the purposes of God.
ni lazima kwanza sisi tuelewe makusudi ya Mungu.
Many people end up complaining and murmuring,
Watu wengi huishia wakilalamika na kunung'unika.
why, God, are you not with me?
Kwa nini Mungu hauko pamoja nami?
Why am I in this prayer and I don't see breakthrough?
Kwa nini najaribu kufunga na kuomba na sioni upenyo?
Why is my desires not being accomplished?
Kwa nini tamaa za moyo wangu hazitimii?
Maybe the desires that you have
Pengine haja ya moyo wako,
are not according to the purposes of God.
hizo haja zinapingana na makusudi ya Mungu kwa maisha yako.
But once you realize
Lakini mradi unapotambua
the purposes of God in your life,
makusudi ya Mungu maishani mwako, Wewe utafurahia nguvu za neema.
you shall enjoy the power Of grace. The grace shall be sufficient.
Neema itamwagwa ya kutosha.
The Bible says in 2 Timothy 4 verse 6
Biblia inasema Timotheo pili 4:6,
that I have made a good fight.
nimepiga vita vizuri, nimehifadhi imani, nimemaliza mwendo wangu, na mbele yangu naona taji.
I have kept the faith. I have finished the race. And before me, I can see a reward. The power of grace made Paul to make a good fight
Neema, nguvu za neema zilimfanya Paulo apige vita vizuri na kuhifadhi imani.
and to keep the faith. It made him finish the race.
Ilimfanya amalize mwendo.
I am here to tell you, the people operating under the grace of God,
Niko hapa kuambia watu wanaotembea katika neema ya Mungu hawashindwi.
they are never defeated. The power of grace will make you finish the race.
Nguvu za neema itakufanya umalize mwendo.
The power of grace will make you keep the faith.
Nguvu za neema zitakufanya ulinde imani.
The power of grace will make you accomplish your assignment.
Nguvu ya neema itakufanya umalize homework yako.
You shall never die prematurely.
Hautakufa kabla ya wakati.
You shall never die aimlessly.
Hautakufa kiholela.
You shall die having finished the race.
Utakufa kwa baada ya kumaliza kazi yako.
The Bible says that after David,
Biblia inasema Daudi
after serving his generation,
Matendo ya Mitume 13:22, baada ya Daudi kutumikia makusudi ya Mungu kwa kizazi chake akapumzika.
he rested. You are only going to rest
Wewe utapumzika tu ukishatumikia kizazi chako, ukishatimiza makusudi yako.
having served your generation, having accomplished your purposes. I am here to tell you that by the power of grace,
Niko hapa kuambia kwa nguvu za neema,
whatever weakness you might have,
udhaifu unaweza kuwa nao,
you shall do exploits.
kwa huo udhaifu neema itamwagwa na utafanya mambo makubwa.
The grace shall be sufficient.
Neema itakutosha katika huo udhaifu.
We read in the Bible,
Tunasoma katika Biblia,
in the book of 2 Corinthians,
kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12.
chapter number 12. We can read 2 Corinthians chapter number 12.
Wakorintho wa pili 12.
Chapter number 12.
Wakorintho wa pili 12.
Is it first or second?
Ni hiyo tu mstari inayofuatia.
When it is doubtless not profitable
Bila shaka siyo ya faida kwangu kwa mimi kujigamba.
for me to boast. I will come to visions
Mimi nitaongea kuhusu maono na funuo za Bwana Yesu alizonipa.
and revelations of the Lord. We read in this book
Tunasoma kwa mstari unaofuatwa.
that Paul had a weakness.
So enda kwa mstari wa 3 na 4 na 5.
Paul had a weakness.
Anasema hivi,
He said that he had a reason to boast
alikuwa na sababu ya kugamba
because of all the revelations that he had.
kwa sababu ya ufunuo mwingi aliyokuwa amepewa.
When he says that he was able to do more than others,
Anaposema aliwezeshwa kufanya mambo mengi zaidi,
it is because Paul was rich in revelations.
ni kwa sababu Paulo alipokea ufunuo mwingi.
He even saw, he even entered the third heaven.
Hata kwa neema aliingia mbingu ya tatu.
So the Bible says he was tempted to boast.
Kwa hivyo kwa mstari wa 6 na 7 inasema ufunuo aliyopata ulimfanya, alikuwa anajaribiwa aweze kujigamba.
The Bible says, for though I might desire to boast,
Ijapokuwa natamani nijigambe, lakini mimi sio mpumbavu.
I will not be a fool. For I will speak the truth.
Nitaongea ukweli, lakini najizuia.
But I refrain, lest anyone should think of me above what he sees.
Najizuia kuongea ufunuo mwingi nilionao ili watu wasinifikirie zaidi ya vile natakana kuwa,
To be or to hear from me.
ili kuwa ama kusikiza kutoka kwangu.
We can continue. The Bible says, unless I should be exalted,
Endelea, endelea. Na ili Nisianze kujiinua mwenyewe kupita kiwango cha Mungu kuniweka
above measure by the abundance of the revelations.
kwa wingi wa ufunuo.
A thorn in the flesh was given to me.
Mwiba uliwekwa ndani ya mwili wangu.
You know it is painful
Unajua ni uchungu
when a thorn is laid in your flesh.
wakati mwiba unakudunga ndani ya nyama yako.
You can imagine a thorn and a flesh.
Unaweza kuwa unaenda katikati ya mwili na mwiba.
Paul was in pain.
Yeye alikuwa katika uchungu,
It was better that thorn was laid in his hair
na ilikuwa kwamba hata alikuwa kipara kwenye nywele,
or upon his bones.
ama pengine alikuwa na udhaifu wa mwili,
But the thorn was laid in his flesh.
lakini mwiba uliwekwa ndani ya mwili wake.
It was laid in his flesh
Mwiba uliwekwa ndani ya mwili
so that he may not boast.
ili asijigambe sana.
Praise be to the name of the Lord.
Sifa na utukufu kwa Bwana.
And this pain was too much to him
Na hii uchungu ilikuwa zaidi,
that he asked of the Lord.
hata kiwango kile alimsihi Mungu.
He asked of the Lord 3 times.
Alimsihi Mungu mara tatu,
God, have mercy upon me.
nihurumie, naumia zaidi, niondolee hii shida.
Remove this stone from me. But the Bible says, the answer of the Lord, because God is all-knowing.
Lakini Biblia inasema majibu ya Mungu, na Mungu anayejua mambo yote.
The Bible says, you can go to the Bible says, and he said to me, my grace is sufficient for you,
Biblia inasema, na Mungu akanijibu, neema yangu inakutosha kwa hiyo hali, kwa kuwa nguvu zangu
for my strength is made perfect in weakness.
zinaonekana zaidi wakati wewe uko mdhaifu.
I am here to tell you, whatever weakness you might be having,
Niko hapa kukuambia usiri ni hii, udhaifu wako,
whatever weakness you might be having, by the power of grace, the grace of God shall be sufficient.
udhaifu ulio nao kwa nguvu za neema, nguvu za neema kupitia kwa udhaifu wako zitakutosheleza.
Your weakness will not be seen.
Na badala ya udhaifu wako kuonekana, ni nguvu za Mungu zitaonekana.
The power of God will be seen.
Nguvu za Mungu ndio zitaonekana.
The Bible says that even thou, Moses, had a weakness of stammering.
Biblia inasema hata Musa alikuwa na udhaifu wa kigugumizi kuongea.
He could not speak fluently.
Hangeweza kuongea vizuri, maneno ikitoka ikitiririka.
But he was honored among the Israelites.
Lakini yeye ndiye aliheshimika miongoni mwa Waibrania.
He could speak and it was a command.
Hata akiongea akitetemeka, kila anaongea Mungu anathibitisha kwa ishara na miujiza.
The manifestation of God was seen
Udhihirisho wa Mungu ulikuwa ndani yake kupitia mwanaume Musa.
through the man Moses. Though he was stammerer,
Japokuwa alikuwa kigugumizi,
he could lead the Israelites in a mighty way.
angewaongoza wana Israeli wa karibu watu milioni 3.
You know, each one of us,
Na unajua kila mmoja wetu,
every one of us enjoying the grace of God.
kila mmoja wetu anafurahia neema ya Mungu kwa njia fulani.
There is a thorn in your flesh.
Lakini utapewa mwiba ndani ya mwili wako.
Every one of us has a thorn in their flesh.
Kila mmoja wetu kuna kitu Mungu anadunganga ndani yako ikuzuie usikuwe na kiburi.
Some of us are the thorns in our flesh.
Wengine wetu mwiba ndani ya mwili wetu.
And I am praying for you, my brother and sister.
Na ninakuombea ndugu yangu na dada yangu,
May the thorn in your flesh,
mwiba uliopewa ndani ya mwili wako
may it not be your wife.
isiwe bibi yako ndiyo mwiba uliopewa.
May the thorn in your flesh not be your husband.
Mwiba unaopewa isikuwe ni mume wako.
Some of us, the thorns in our flesh,
Wengine wetu mwiba ndani ya mwili.
there is a sickness in your body
Wengine kuna udhaifu wa ugonjwa mwilini,
that you have not recovered until now.
haujawahi pona mpaka leo.
Some of us, you have a weakness.
Wengine wetu tuna udhaifu mwingine.
Like Moses, maybe you can't speak fluently.
Wengine haujui kuongea vizuri, lakini niko hapa kuambia
But I'm here to tell you that there is power The grace.
Kuna nguvu ya neema.
You are going to endure.
Wewe utavumilia, utaendelea
You are going to conquer. In the power of the grace, you are more than a conqueror.
kwa nguvu ya neema. Wewe ni zaidi ya mshindi.
Nobody will stand against you all the days of your life.
Hakuna mtu atakutisha kwa maisha yako yote.
By the power of the grace, you are forever protected.
Kwa nguvu za neema, wewe umelindwa milele.
By the power of the grace, you are going to conquer territories.
Kwa nguvu za neema, wewe unaenda kushinda maeneo.
By the power of the grace, I remember my mother told me one day,
Kwa nguvu za neema. Nakumbuka mama yangu aliniambia siku moja,
and she spoke that when my wife was listening.
na alipokuwa ananiongelesha mke wangu alikuwa anasikiza.
There is a place where we passed by,
Kuna mahali tulipopita
and my mother said to me,
na mama yangu akaniambia,
this building had a hospital
hii mjengo zamani ilikuanga na hospitali chini,
where we took you some days, some years back.
na wakati fulani ulikuwa mgonjwa tukakuleta hapa matibabu,
And it was during the night.
na ilikuwa usiku,
And the doctors of that hospital
na madaktari wa hospitali hii wakawaambia wazazi wangu, huyu mwanenyu
told them that this son of yours, if you shall live with him until tomorrow morning,
kama mutafaulu kuishi na yeye mpaka kesho asubuhi, yeye hatakuwa ako hai, hatakuwa ako hai.
he will not be alive. He will not be alive. Right now, you must rush him to Kenyatta.
Lakini saa hii mkimbize Kenyatta, yeye akifika kesho atakuwa maiti.
He will not be alive. And I remember even quoting the same story.
Na ninakumbuka nikisema hiyo hadithi,
My late father, Bishop Obwamu,
baba yangu marehemu Askofu Obwamu,
when he was growing up,
yeye alipokuwa kijana,
this is what he could tell us in a testimony.
na hivi ndivyo angelituambia katika ushuhuda,
That he was cursed.
yeye alilaaniwa
That he could, when he could give birth to sons,
ya kwamba alilaaniwa akiambiwa ukizaa watoto wavulana wao hawata survive,
they were not to survive. And the works of witchcraft seemed to be manifesting.
na maneno ya uchawi ikawa inaonekana ndio inadhihirika.
Because our firstborn brother,
Kwa sababu ndugu yangu mkubwa marehemu
who was born, could not survive.
ambaye alizaliwa, yeye ndugu yangu aliyekufa akiwa mtoto hangeishi tena, na mimi hata sikuweko, sikumuona.
And I did not see him. So when I was born, I was born when the witchcraft was still alive.
Wakati nilizaliwa, nilizaliwa wakati ile laana ya uchawi ilikuwa bado iko.
The spoken curse over my father
Ile laana ilikuwa imewekwa juu ya baba yangu, ilikuwa bado inadhihirika.
was still manifesting. And the next person in line was me.
Na baada ya ndugu yangu mkubwa kuzaliwa na akiwa tu miaka kidogo akakufa, mimi ndio nilifuata yeye.
So you find that if you want to know the works of witches,
Ukitaka kujua kazi ya wachawi, wewe ukiwa mgonjwa,
when you are sick, when tests are done,
ukipelekwa kwa laboratory wakifanya test, daktari wanakuambia bwana, wewe uko mzima, hatuoni kitu yoyote, uko sawa.
the measurements of doctors will not see the sickness. You are okay. When we do blood test, there is no sickness.
Wakifanya test ya damu iko sawa, mkojo, kinyesi iko sawa, mate iko sawa.
Everything, even the urine, nothing is seen. That was my situation.
Hiyo ndio ilikuwa hali yangu,
And it was known that this was witchcraft manifesting.
na ilikuwa inajulikana hii ni uchawi inayodhihirika.
But the purposes of God,
Lakini makusudi ya Mungu hata kabla sijazaliwa ilikuwa kwamba siku kama ya leo kwa conference hii niwe ninahubiri hapa siku ya leo,
even before I was born, was that in such a time, I will be ministering to you. So no matter the purposes of witches,
na makusudi ya wachawi
no matter the purposes of sorcerers,
haikujalisha makusudi ya warogi, haingezuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu.
they could not hinder the purposes of God over my life. No wonder I'm here to tell you,
No, ndio maana niko hapa kuambia,
even if your mother told you
hata kama mama yako alikuambia wewe ulikuja tu wakati uko unatarajiwa, hakuna mtu Mungu anaruhusu aje duniani Kwa ajali.
that you came accidentally, nobody came accidentally. You came with a purpose.
Umekuja umebeba makusudi.
You are this world in a mission.
Uko kwa hii dunia na lengo.
And once you realize the purposes of God over your life, I am here to tell you, you shall enjoy the grace.
Na mradi unapotambua makusudi ya Mungu maishani mwako, niko hapa kuambia wewe utafurahia neema, itatosheleza maisha yako.
It shall be sufficient. Wherever you shall go, you shall be unstoppable.
Utakapoenda utakuwa huwezi zuiliwa.
Whatever you shall do shall prosper.
Chochote utakachofanya kitafanikiwa.
Anything you shall touch shall succeed.
Kila kitu utafanya itafanikiwa.
Nobody can stop the purposes of God in your life.
Hakuna mtu atakayezuia makusudi ya Mungu.
You can stop reggae.
Wewe unaweza simamisha reggae, unaweza simamisha kitu kingine.
You can stop any other thing. Ambia mwenzako, you can stop reggae.
Mwambie walisema unaweza simamisha reggae.
Hey, but you cannot stop the purposes of God in your life.
Lakini hawezi simamisha makusudi ya Mungu. Haleluya.
Any other thing can stop,
Kitu kingine kinaweza kusimamishwa,
but the purpose of God cannot stop.
lakini kile Mungu amekusudia hawezi zuia.
You cannot stop.
Hawezi zuia.
Praise be to God.
Sifa kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible said that he was given a thorn.
Haleluya. Alipewa mwiba.
He was given a thorn in his flesh that he will not boast.
Alipewa mwiba katika mwili. Ili kwamba asijigambe.
But because of the grace, he finished well.
Lakini kwa sababu ya neema alimaliza vizuri.
You know, it is one thing to begin.
Unajua ni jambo moja kuanza
It is another thing to continue.
na ni kitu ingine kuendelea, na ni kitu ingine tu tofauti ya tatu kumaliza vizuri.
And it is another thing to finish. That is why you need the grace of God.
Ndio maana unahitaji neema ya Mungu.
You should rely on the grace of God.
Tegemea neema ya Mungu.
That grace of God that appeared to you and you are born again, you should rely on the same grace.
Hiyo neema ya Mungu iliyofunuliwa kwako na ukazaliwa mara ya pili, tegemea hiyo neema.
It is the power of God.
Ni uwezo wa Mungu.
People will give you years.
Watu watakupatia hesabu ya miaka ya kuishi.
They will give you whichever time limit.
Watakupatia mipangilio ya siku, hautamaliza siku moja, hautamaliza miezi 6.
No wonder when some of us were born again,
Na ndio maana wengine wetu tulipozaliwa mara ya pili tuko na msemo huu.
we had these sayings. This guy is not serious.
Hii sio serious sana.
This lady is not serious.
Huyu binti sio serious sana.
We are giving her a week.
Huyu amesema ameokoka, tunampatia wiki moja tu.
She will come back to us.
Ataturudia.
This young man is not serious.
Huyu kijana yuko serious.
He cannot depart from drunkenness.
Hawezi hata kuacha ulevi.
He cannot leave theft.
Hawezi acha kuishi kwa ukahaba.
We are giving him 3 days only.
Tunampa siku 3 peke yake.
He will come back to our company.
Atarudi tu hapa.
What they did not know, once you are born again, there is the power of the grace.
Lakini kile hawakujua, ukikumbana na neema uzaliwe. Kuna nguvu za neema.
The grace of God takes over.
Nguvu ya Mungu inachukulia.
Forward ever.
Unaendelea mbele.
Forward ever.
Unaendelea mbele.
Backwards never.
Haturudi nyuma.
You can never go back.
Hauwezi enda nyuma tena.
You cannot go back to a drunkard man.
Hautarudi kwa ulevi tena.
There is the power of grace.
Kuna nguvu ya neema.
That is why you need to rely on the grace.
Ndio maana tegemea neema.
That grace of God that saved you, it will make you endure.
Hiyo neema ya Mungu ambaye ilikuokoa itakufanya uvumilie na ustahimili.
It will preserve you in the walk of faith.
Itakuhifadhi katika mwendo wa safari ya imani.
Somebody say amen.
Sema iwe hivyo.
Somebody appreciate God with the hand clap.
Pigia makofi Bwana wetu Yesu.
Ninasema pigia Yesu makofi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
No wonder there is a difference.
Ndio maana kuna tofauti.
You know, today we have a religion.
Leo tuna dini.
We have a religion who don't understand the power of the grace.
Tuna dini ambayo haielewi nguvu ya neema.
When we celebrate Passover,
Tunaposherekea Pasaka,
you see them doing a lot of things.
wao wako tu huko kwa mabarabara na vitu mingi.
And they take one of them and they crucify him.
Unawapata wanatembea kwa barabara, badala ya washerekee Yesu kwa maombi na ibada na kwa lugha, Wao wanatembea kwa barabara, wamechukua mtu,
You see them making many stopovers, making many stopovers.
wamemtundika kwa muti, wakifika mahali wanasimama,
They don't realize the power of the grace, what Jesus came to do.
hawatambui nguvu ya neema, kile Yesu alikuja kufanya.
No wonder to them it is a religion.
Ndiyo maana kwao ni dini tu,
But for us it is the power of God.
lakini kwetu sio dini, kwetu ni nguvu za Mungu.
Praise be to God.
Sifa kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
That is where when you rely on the grace,
Hiyo ni wakati unategemea neema.
you shall be lifted
Wewe utainuliwa kutoka kwa utukufu mmoja hadi mwingine.
from one glory to another. Through this grace, we are able to pray more than we can imagine.
Kupitia kwa hii neema tutaweza kuomba kuliko vile tunavyoweza kufikiria.
Through this grace, we are able to know God day by day.
Kupitia hii neema tutaweza kumjua Mungu siku baada ya siku.
Today more than yesterday.
Leo utamjua kuliko jana.
The power of the grace is powerful to us.
Nguvu ya neema iko nguvu na uwezo kwetu, inatutosha.
Is enough for us. Hebu shika mtu mwambie neema inakutosha.
Shika mtu mwambie the grace is enough for you.
The grace is enough.
Sufficient.
Praise be to God.
Yes.
The power of the grace.
Nguvu ya neema.
You know when Paul said, so that I may not boast.
Paulo anaposema Mungu alianza akisema ningependa nijigambe, lakini akasema baadaye nina mwiba.
You know, that is what grace came to do to all of us.
Hiyo ndio neema ilikuja kufanya, ili usijigambe kwa nguvu zako mwenyewe.
So that we may not boast. When today you raise a dead person,
Leo ukiombea kiwete na amuke,
you will not say it is me.
hautasema ni Yesu.
It is the grace of God.
Inatakana useme ni neema ya Mungu.
And once you realize it is the grace of God,
Na ukitambua ni neema,
tomorrow you shall do more than today.
kesho utafanya zaidi ya leo.
Once you realize it is the grace.
Ukitambua ni neema.
No wonder Paul said in the book of Galatians,
Ndio maana katika Wagalatia Paulo anasema
chapter number 2, verse 20.
mstari wa pili 20,
He says that it is no longer I that lives.
sio mimi ninayeishi tena,
Whatever I do today, it is no longer I that lives.
kile ninachofanya leo sio mimi ninayeishi tena.
When you see me preaching, when you see me doing signs and wonders, when you see me doing exploits, it is no longer I that lives, but Christ is alive in me.
Ukiniona ninahubiri, ukiniona nikifanya ishara na miujiza, ukiniona nikifanya maajabu, sio mimi ninayefanya, ni Kristo, neema ya Mungu ndani yangu inayofanya.
What Paul was acknowledging
Kile Paulo alikuwa anatambua
was the power of grace.
ni nguvu za neema.
I am here to tell you, you that is hearing this word, even from the beginning yesterday, your life shall never be the same.
Niko hapa kuambia wewe unayesikia neno hili, hata kuanzia jana mwanzo, maisha yako haitabakia vile.
By knowing this revelation, you are going to do exploits.
Kwa kujua ufunuo huu utafanya mambo makubwa.
By realizing this revelation, the world shall be amazed by your works.
Kwa kutambua ufunuo huu, dunia itakushangaa.
Even where you came from, even where you have married, people will be amazed.
Hata mahali umetoka, hata mahali umeolewa, watu watashangaa.
The God who was with Paul is the same yesterday, is the same today, and is the same forever.
Mungu aliyekuwa na Paulo, yeye ni yule jana, yeye ni yule leo, na yeye ni yule wa milele.
Shake one person, tell them I am unstoppable.
Tingisha mtu karibu na wewe, mwambie mimi sitingiziki.
Tell the person next to you, I am unshakable.
Mwambie mimi sitingiziki.
Tell the person next to you,
Mwambie aliye karibu na wewe,
greater is he that is in me
ni mkuu aliye ndani yangu kuliko aliye duniani.
than whoever is in the world. Tell the person next to you, I can do all things
Ambie aliye karibu na wewe, naweza kufanya mambo yote kupitia Kristo, yeye aliye nguvu zangu.
through Jesus, who is my strength. Even in my weakness,
Hata ukiniona mimi ni mdhaifu, iko na nguvu zisizoonekana, iko na nguvu zisizoonekana.
there I have power. There I have power. Even when I've gone past my age,
Hata ukinionea nimepita kuliko kuolewa,
even when I'm in my 90s,
hata kama niko kwa miaka 90, neema ya Mungu itanitosha katika udhaifu wangu.
the grace of God is sufficient. In my weakness, there I have power.
Hapo ndipo nguvu zangu zimejificha.
There I have power.
Kwa udhaifu wangu ndio siri ya nguvu zangu.
Shout an amen.
Sema amina.
Somebody say amen.
Sema amina.
Patia mtu high five, mwambie I am a conqueror.
Patia mtu vidole tano, mwambie mimi ni mshindi.
Mwambie, patia mtu tano. I am more than a conqueror.
Mimi ni mshindi.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu.
I am more than a conqueror.
Mimi ni mshindi.
I would like us to stand upon our feet.
Nataka tusimame kwa miguu yetu.
Tusimame katika miguu yetu.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu.
The power of the grace
Nguvu za neema
is going to carry us from one glory to another.
itatubeba kutoka kwa utukufu mmoja.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The power of the grace will make you preach worldwide.
Nguvu za neema itakufanya usonge mbele.
No door shall be shut before you.
Hakuna mlango utakao kuzuia.
The grace will speak on your behalf.
Mlango ukifungika, neema inasimama inaongea kwa niaba yako.
Unajua, no wonder today
Haijalishi kwamba
we have ladies.
leo tuko na wadada.
Kuna mwanadada unaweza pata amefanya kila kitu.
There are ladies who have tried to do everything they can do.
Hawako kwa ibada, sio hawa wako hapa na sisi.
But I'm not saying those who are in this service.
Hey, wamefanya manicure,
They have tried to apply manicure.
amefanya pedicure, amefanya facial treatment, ameweka twizzling, hakosi kwa masaji, anapigwa masaji ya kichwa, masaji ya mgongo, masaji ya miguu, lakini hakuna mwanaume anamwambia excuse me sister,
Amefanya pedicure. Ameweka foundation. Ameweka feeling. Amepigwa massage of the head, massage of the back, massage of the feet. But no man has ever told them, madam, madam, naweza kuwa na namba yako kweli?
can I have your phone number? Lakini unapata kuna msichana anaitwa Waitherero,
But you find another one. Yeye anaitwa tu hata jina ile sio mzuri, Waitherero
Waitherero ama Nyangweso.
ama Nyangweso.
Ke unapata Kiswahili yake ni Marikua Makaenda.
Hizi Swahili tulikwenda tukakuja Makaeda.
Marikua Makaenda, I gonna come, I gonna go.
Marieda pale Makaenda neke.
Unapata Waitherero anapata mume,
Huyo Waitherero anatafutwa na kila mtu.
analipiwa mahari
Mahari ni ng'ombe 200
na inaongezwa yes I do,
na wanaongeza ndio ninafanya kwa wakati mbaya ama mzuri.
for better for worse. Waitherero hajabarikiwa na sura,
Na hata Waitherero ana sura mzuri,
lakini anaolewa kwa sababu kuna nguvu ya neema.
lakini unamuona akienda because of grace.
Usitake wewe kuonekana,
Don't want to be seen.
wacha neema ionekane.
Let grace reveal you.
May that grace reveal you.
Wacha neema ikufunue.
May that grace beautify you.
Wacha neema ivute mtu wako akutafute.
Ivute mtu wako kutoka mahali alipo.
Yes.
Mimi nataka nikwambia hutapotea njia.
You won't get lost.
You shall never get lost.
Yes, you won't get lost.
Hautampata kwa baa.
Aha.
Ati nilienda kwa baa nikiona mechi ya Man U nikapata mtu wangu.
Hautasema tulikutania kwa baa kama nimeenda kuona Man U.
Kuna wale wanapatana kwa disco matanga. Na umeokoka.
Wengine wanapatana in the disco in funeral.
Wewe umeokoka. Unapatana kwa disco matanga.
Ati tulipatana kwa disco ya matanga.
Are you sure that is the purpose of God?
Are you sure yule mmepatana kwa disco matanga ndiyo makusudi ya Mungu?
Hey, mimi when I met my wife, she's called Maureen.
Anaitwa Maureen.
One day I went to Umoja.
One day nilienda Umoja.
On 9th of June,
Tarehe ya 9 mwezi wa 6
the year 2019.
mwaka wa 2019.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And when I met my wife,
Na nilipokutana na mke wangu,
when I went to their church where they fellowship,
nilipoenda kwa kanisa mahali alikuwa anashiriki,
we were raising funds.
sisi tulikuwa
We were raising funds
tumeenda kwa ibada ya kufanya mchango wa kazi ya Mungu kwa ajili ya mchungaji wake.
for her pastor. He was traveling to South Africa.
Mpasta wake alikuwa anasafiri kwenda South Africa, so alikuwa anafanya mchango.
I want you to see the purposes of God.
Nataka uone vile makusudi ya Mungu inaunganisha watu.
When I went there, and that same year I was asking God for four things.
Nilipoenda pale na huo mwaka nilikuwa nauliza Mungu mambo manne.
I remember in January, for the first time, I entered in fasting and prayer for 21 days.
Nakumbuka Januari mara ya kwanza nikaingia kwa kuomba na kufunga siku 21.
But I'm not telling you that And prayer
Sisemi kufunga ndio jibu la kila kitu.
is the key that you need.
Ati hiyo ndiyo master key, hapana.
That is how I was led.
Lakini hivyo ndivyo Roho Mungu aliniongoza.
And I was trusting God for four things.
Nilikuwa namtumainia Mungu mambo manne.
One of that was to get my wife.
Moja ni kwamba kwa huu mwaka Mungu nataka unipe mke wangu.
We were told by Daktari, we that are born again, there is no boyfriend
Tuliambiwa hapa kwa sisi wale tumeokoka, hakuna kusema boyfriend na girlfriend.
and girlfriend. Hey, there is nothing like that.
Hakuna hiyo.
So me, I went straight. God, this year,
Mimi nilienda nikaambia Mungu, sio nipatie girlfriend, nipatie mke.
I need a wife.
Nataka mke.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You know, it reaches a time whereby you must be tired of guesswork.
Kunafikia wakati wacha kubahatisha.
Ukiona unafanya guesswork mingi, mimi nilikuwa hivyo. I could do many guessworks.
Mimi nilikuwa mbele nilikuwa najaribu kuguess.
A time came whereby I said, wait a minute, siniombe, let me pray.
Sasa badala ya kuguess ni huyu, ni huyu, ni yule.
Ni guess. Kuna mwingine ana guess. Akiona praise and worship wako hapa anasema nikipata mnono kama huyu, ninapendanga wale wazito kama huyu.
Sema hapa, nasema Bwana, nipate tu hii size hii. Napenda wale heavyweight.
Alafu unaangalia miguu zake. Unajua kuna mapepo inaingianga watu.
Na unajua
Unaona masigwembe. Mimi napenda hao wa masigwembe.
nasema mimi nataka yule ako na indumbu indumbu.
Ninataka ule mweupe pepepe.
Na mimi nasema nataka maji ya ile chai yenye haina majani mingi.
Ukienda kwa ladies unasikia I need a tall,
Na vijana wasichana hao hawataki masikio. Mimi nasema nataka, sijui mnataka watu warefu, sijui mnataka watu warefu muwafanyie nini?
I need a tall, dark, handsome man kama huyo. Lakini sasa unashangaa wafupi wataoa wakina nani?
Sasa wale ambao sio tall na handsome, Zakayo, wakina Zakayo mnatuacha wapi?
Kama wadada wanakimbilia tall, dark and handsome men.
Mnataka tu tall, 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 tall.
You wonder where the short men who will get married the short men.
Nani atatuoa? Sisi wale wafupi, nani atatuangalia?
Alafu you don't forget God fearing. I need a God fearing man.
Na alafu nasema nataka mtu anayemcha Mungu.
And then you finalize by a financially stable.
Alafu unamalizia na awe financially.
I am here to tell you, I look for the purpose of God.
Lakini kwa hapa kuambia hiyo malisti yote weka kando. Ambia Mungu nataka mtu aliye wa makusudi yako kwangu.
The starting point might be small.
Anaweza kuja akiwa wanijibia, ameanza polepole.
It might not be looking good.
Kwanza Mungu atahakikisha akikuja hayuko loaded kimfuko.
But provided the person is the purpose of God
Lakini huyo mtu mradi tu yeye ndio ako kwa makusudi ya Mungu kwa maisha yako.
over your life, together you shall conquer.
Kwa maisha yako. Baada ya miaka 2, 3, 4, 5 unaona anaanza kuwa sonko polepole.
Praise be to God.
Hallelujah.
No wonder the Bible says, the blessings of God maketh one rich and addeth no sorrow.
No wonder Biblia inasema baraka ya Bwana inatajirisha na haina majuto.
Once you realize his purposes, you shall become a partaker in the mighty name of Jesus.
Unapotambua makusudi ya Mungu, wewe utakuwa mshiriki kwa makusudi kwa jina la Yesu.
Ningelipenda ya kwamba kuna wimbo ambao iliimbwa, basi ikiwa ipo aha.
Waimbaji, wapatie vipaza sauti.
We want that grace of God.
Tunahitaji hiyo neema ya Mungu.
Hata mmoja wetu asipitwe. Neema iko nyingi.
There is enough grace. Don't be passed by.
We have been told that that grace is appears to all men.
Neema imefunguliwa kwa watu wote.
Nobody should be left out.
Mtu asiwachwe nje.
Even that neighbor that you live together.
Hata yule na jirani yako.
Even the witchcraft in your village.
Hata kama kuna uchawi kwa kijiji,
Hafai kupitwa na neema.
hata huyo asipitwe.
Hiyo neema inafaa imshike.
Hata huyo, that grace should find him to stop witchcraft.
Awache uchawi. Alete nyoka na vyura zake.
You should leave all these other things
Na aseme anaokoka.
and say, I want to be saved.
Hiyo neema haifai kumpita.
That grace do not pass you.
Even that worst enemy of yours.
Hata adui wako yule sugu.
Huyu ambaye unasema huyu nitamsamehea Yesu akirudi.
The one you normally say, forgive him the day Jesus comes.
Na unajua Yesu akirudi watu kama hawataingia mbinguni.
If you don't forgive one another, Jesus, your sins will never forgiven.
Wewe unasema ati nitamsamehea Yesu akirudi.
Na Yesu akirudi utaenda.
Yesu akirudi unawachwa.
Yeah.
He cannot take you.
Hata kuchukua.
You are still holding grudges.
Maana wewe umesamehewa na wewe hutaki kusamehe.
Hutaki kusamehea.
Sasa hii ni kazi gani?
Yes, you can sing.
Yeah.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na
Ni maombi yangu kwako. You can raise up your hands. Inua mikono yako juu.
Just lift your hands.
neema yako,
Glory be to God.
na neema yako.
We thank you, Jesus.
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa
Ninaomba neema ya Mungu ikutoshe. Whatever is your weakness, may this grace not bypass you.
na niwapendao.
Whatever you have been desiring,
Chochote kile umetamani,
Haya ni maombi
iwe maombi yako usiku wa leo.
let it be your prayer tonight.
Neema isikupite.
wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
Wasi. Hey,
na neema yako.
glory to God.
Basi ikiwa ipo ahadi ya
Ikiwa ipo ahadi, you can go before the Lord.
Enda tu mbele za Bwana.
kuingia
Somebody go before the Lord.
Kila mmoja enda tu mbele za Bwana.
rahani
Ambie Mungu neema yake ikutoshe.
Hallelujah.
kukosa
Thank you, Jesus.
Unahitaji hiyo neema
Thank you, King of Glory.
na niwapendao.
ikutoshe. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Hiyo neema ikutoshe.
Neema yako
Hiyo neema ikutoshe usiku wa leo.
Familia yangu ikujue,
Katika jina la Yesu. May that grace appear right now.
inua neema yako, neema ifunguliwe kwa familia,
To your family, to your spouse who is not born again, to your brother, to your
mataifa yote
kwa ndugu zako, kwa dada zako.
sister. May that grace,
Mungu aikuinue.
the power of grace,
Nguvu za neema,
makanisa
may it locate your neighbor.
neema ikupate kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
neema yako,
Oh, mataifa yote yakujue,
funua neema yako, marafiki zangu
wakujue. Inua tu mikono yako, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana, naomba neema, naomba neema.
neema yako, mataifa yote yakujue neema yako
Oh. Genesis 6:4. Genesis 6:4. Yes, Lord. Neema.
Yesu, neema yako
Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bwana, funua neema,
Hallelujah. Thank you, Jesus. 6:1, 6. Next verse. Next verse. Next verse. Next verse.
kanisa letu
I go back, verse 7. There was so much wickedness in those days that the scripture said, so the Lord said, I will destroy man whom I've created from the face of the earth, both man and the beast, creeping thing and the birds of the air, for I am sorry that I've made them. So there was wickedness everywhere, and God purposed. When God has purposed to destroy, you cannot even change his mind. So he purposed in his heart. He said to himself, when God talks to himself, you know, there is no higher power above God that he can swear in the name of that higher power. So Mungu akifika ile mwisho, anajiongeleshanga mwenyewe. So the Lord said, I will destroy man whom I've created from the face of the earth, both man and the beast, creeping things and birds of the air. Sorry that I've made them. Now that word sorry doesn't mean and a regret, no. Just saying they have passed the threshold of iniquity. Wamepita the red line.
Na mahali imefika, utakatifu wangu hawezi vumilia. So God said, you will destroy everything, man and, but the next verse, but Noah found grace. Something other people did not find. So grace was there even in the Old Testament, but it was hidden. And anyone who was blessed to find it, that person was saved. Are you listening to me? In the Old Testament, grace was there. It only appeared when Jesus appeared. But it was there in the Old Testament. And very few people found grace in the Old Testament. It was a rare commodity. So God wants to destroy all people. But this guy was looking for grace. It's like he heard God whispering, he wants to destroy all people. And he was like, will God destroy even my family? Mungu, utaharibu hata mimi jameni. Oh God, I need your grace. And then Noah found, he didn't find money. He didn't find cheo. He found what? And where do we find grace? So for you to find grace, it means if it is in the eyes of the Lord, so your eyes must fix on who? You must look in the face of the Lord. When you seek his face, you will see grace ndani ya macho ya Mungu. Have you ever looked at someone and you looked in their eyes na ukaona ujanja, unaona tu ujanja inajionyesha ndani ya macho yao? Have you ever seen that? Have you ever stood speaking to someone and you just see love in their eyes? Bado. Genuine love, sio ingine ya fish in the sea. Have you ever spoken to somebody na unaona uongo tu, anakuongelesha na hajui wewe unaiona, unaona tu kwa macho yake. Ndio maana watu waongo wanajuanga, akikuongelesha anaangalia. Ama mtu anaongea na unaanza kuona hasira. Kuna Masai mwingine tulikuwa tumepita mahali na alikuwa ameenda kuchunga ng'ombe. Sasa akirudi, akifika kwa boma anapata mkuki kwa boma. True story, anapata mkuki kwa mlango ya nyumba yake. Hatukuwa tunajua hii vitu ya mkuki inamaanishanga nini. Sasa alipofika tunani mzee akaanza nini, anaongea nini? Anasema ukiona Masai akifika hapo mwanaume analia, kimbia. Hiyo ilikuwa ni hasira ya hali ya juu. Hallelujah. Ama uoga, unaona mtu akikuongelesha unaona uoga tu kwa macho yake. Ndio maana ukiongea na mtu angalianga kwa macho. Nyoka, Yesu alisema tuwe werevu kuliko nyoka. Ikikuona ina focusingi macho yake kwa macho yako. Ukikuja, by the time unafika hapo itakuwa ishajua, ah, huyu anapita, huyu hana shughuli. Na unaona haitainua kichwa, inalala, inajua huyu hana. Lakini kama wewe unaikujia itakuwa imeshakusoma. Ndio Yesu akasema kueni werevu kama. Are you hearing me? So when you seek the face of God, you can see his eyes. Amekasirika na watu wengine, lakini akikuangalia amekasirika. Akiangalia huyo anakunja, akikuangalia wewe. Are you hearing me? So lift your hands above your head and say, Lord, thank you for your grace.
Thank you for your grace.
Umejawa na neema.
Na neema tele, umejawa na rehema, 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 na neema tele, umejawa na rehema,
Umejawa. Waimbaji kuja, kuja haraka. Singers, come quickly, quickly, quickly. Umejawa. Hallelujah. Team Kajiado, come, come. Umejawa. Thank you, Lord. Umejawa. Hebrews 4:16. Umejawa.
In the last session where we are going now, we are going to the last session of the day. I want you to trust God and say, I want your grace, your grace to locate me this evening. I want your grace. Yes, Jesus revealed grace. But you see this grace, just like you have said, you say, let us come therefore boldly to the throne of kiti chako cha neema. Aya. Let me show you another thing. Okay, though in the Old Testament it was called the mercy seat.